Tukianza ni kuwa Rais William Ruto amesema hataruhusu watu kutumia fujo kwa ajili ya manufaa yao. Rais Ruto aliyekutana na zaidi ya viongozi 5,000 kutoka kaunti 11 za eneo la Mlima Kenya alisema suala kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 halitahusishwa kwenye ajenda ya mazungumzo ya kamati ya wanachama 10 ambao unaendelea.
Leo asubuhi na zaidi ya wajumbe 5,000 walimiminika katika ikulu ndogo ya Sagana kukutana na kiongozi wa taifa. Rais William Ruto alitumia fursa hiyo kuwarai wakazi wa eneo hilo kuunga mkono ajenda yake ya maendeleo, huku akitoa wito kwao kuunga mkono mikakati ya kutoza ushuru iliyopendekezwa katika sheria ya fedha.
Kwa sababu watu wa Mlima Kenya ni watu wanaelewa uchumi, ya kwamba uchumi wa taifa letu la Kenya tumeidhibiti. We now have a firm foundation for the economy of our country. Na niwahakikishie ya kwamba we are going to be prudent, we are going to be careful in the management of our resources and in making sure that even as we borrow, we borrow carefully.
Na huku nchi hii ikijiandaa kwa kikao cha kwanza cha mazungumzo baina ya wanachama 10 wa mirengo ya Azimio na Kenya Kwanza, Rais alisema hataruhusu watu binafsi kutumia ghasia kujinufaisha binafsi.
Na tumekubaliana na wale, na it is not negotiable, ya kwamba Kenya haina nafasi ya vita na fujo na kuharibu mali na kuharibu biashara na kuchoma barabara na kuharibu mali ya umma. Kenya haina hiyo nafasi tena, na hakuna kiongozi wa jana, wa leo, wa kesho ambaye atatumia vita na violence kuendesha siasa katika taifa letu la Kenya.
Rais alisisitiza kuwa hakutakuwa na mazungumzo kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana.
Hata wanatuambia ati tuzungumze ati mambo ya sijui IEBC, ati sijui maneno gani, ati sijui mambo ya inspection, sijui server, sijui nini. Tumewaambia maneno hiyo yote ilimalizika, ama namna gani?
Ziara ya rais katika eneo la Mlima Kenya inatarajiwa kukamilika Alhamisi, huku kiongozi wa taifa akiwashukuru wakazi wa eneo hilo kwa kumuunga mkono kikamilifu wakati wa uchaguzi mwaka jana, jambo alilosema limeweka msingi wa kutokomeza siasa za ujamii.
Mumefanya watoto wenu na watoto wa Kenya wengine wengi wajue ya kwamba inawezekana katika taifa letu la Kenya mtoto wa kutoka jamii yeyote, kutoka familia yeyote aweze kufika mahali ambapo hata ndoto kwa kawaida haiwezi kufika.
Mtangoja mwaka 10 for that to happen. It will not happen. Hakuna. Sisi ni watu tumesoma na tunaelewa. Huyu rais anatuelewa. Tena mtu anatupenda, tutakosania nini? Tutakosania nini? Ametuonesha mapenzi, ametuonesha kila kitu, ametufungulia milango, ameteua watu wetu kwa viti ambaye ni ya maana. What problem could be between us and the president? Zero. So nyinyi watu ya magazeti, please stop living in denial and stop trying to create a conflict where there is none.
John Jacob Kuria, Darubini.